Je, Naibu Rais Dr. William Ruto ndiye pekee ana makeke ya Kenya Kwanza licha ya wenzake vinara Moses Wetangula wa Ford Kenya na wa Amani Musalia Mudavadi kuwepo kusukuma pumzi ya kampeni? Ndilo swali ambalo limezidi kuibuliwa tangia hasimu wake wa kisiasa kinara wa ODM Raila Odinga kuzamia ughaibuni majuzi, katika hali ambayo imedhihirisha kwamba wandani wake wakiongozwa na gavana wa Mombasa Hassan Joho bado wamemakinika.
Akiweka ahadi anakamilisha. Ameweka ahadi ya katiba mpya ilikamilika kukamilika, ya ugatuzi ilikamilika kukamilika, ya masomo bure pamoja na Kibaki ilikamilika kukamilika, ya mabarabara ilikamilika kukamilika. Ruto, hata mimi nimembadilisha jina.
Sema inawezekana 6,000 mfukoni, universal health care, Baba State House.
Inaaminika kwamba kutokuwepo kwa naibu rais Dr. William Ruto nchini majuzi kuliwacha solemba vinara wenza Wetangula na Mudavadi haswa walipoonekana kurusha mikiki hafifu hadi pale naibu rais aliporejea.
Relax. Kila mtu ambaye anazungumza, tafadhali mavijana sikizeni. Hatutaendelea namna hiyo.
Kisa kama hiki cha wawaniaji ugavana Margaret Wanjiru na Johnson Sakaja Nairobi kikisemekana kingeshughulikiwa vyema iwapo naibu rais alikuwepo humu nchini, kutokana na labda taadhima walionayo wageni waalikwa ndani ya Kenya Kwanza kwake, ama hata maarifa ya kutatua mzozo mapema.
Wawache uchochezi na watuheshimu. Sisi tumepigiwa kura na hawa wananchi.
Pindi tu Ruto aliporejea nchini, kampeni za Kenya Kwanza zilishika kasi, huku awamu hii mashambulizi yakijikita kwenye alichotaja mradi wa serikali, madai ya wizi wa kura pamoja na Rais Uhuru Kenyatta kujitokeza wazi kumuunga mkono mwaniaji urais kupitia vuguvugu la Azimio la Umoja Raila Odinga.
I want to warn you, President Uhuru Kenyatta, you have only two choices. Number one, uende nyumbani kama umewacha Kenya kama imeungana.
Wewe ukiwa mfanyikazi wa serikali, mimi nakupatia ilani. Ukiwa waziri mpaka assistant chief, wewe huko na mwezi 5 na Uhuru Kenyatta atakuacha kwa mataa. We will deal with you when we form government.
Upande wa Odinga aliye uhaibuni ukakabiliana na makombora hayo kikamilifu kwenye hatua ambayo ilimtia mashakani mbunge wa kaunti ya Murang'a Sabina Chege aliyedaiwa kutoa matamshi yanayoweza kuzua chuki.
Niwaambie siri.
Na japo makundi yote ya hasimu Kenya Kwanza na Azimio la Umoja yamejikita kwenye kambi zao kwa rumba kuelekea kipute cha Agosti 9, inatarajiwa kuwa makeke ya kisiasa yanatarajiwa kupamba moto zaidi, haswa ikizingatiwa kwamba katika kura ya maoni ya hivi majuzi imewaweka mbele na kufuatwa kwa mbali na One Kenya Alliance.